Wakati mashabiki na wanachama wa Simba wakichekelea baada ya kusikia mabosi wa klabu hiyo wamepeleka ofa yao mezani mwa Azam FC ili kumsajili Prince Dube kwenda kutatua tatizo lililopo eneo la ushambuliaji la timu hiyo, mambo yameanza kupata ugumu. Uwezekano wa Dube kuchezea moja kati ya timu zilizopeleka ofa mezani mwa Azam FC, yaani Simba Sports Club au Al Hilal ya Sudan, una ugumu kama mchezaji huyo atasimamia alichoambia rafiki zake wa karibu. Alhamisi iliyopita ya Machi 14 usiku, Azam FC ilitangaza kupokea ofa kutoka kwa klabu hizo mbili na ikaweka wazi kuwa imeziruhusu rasmi kuendelea na mazungumzo na Dube aliyeandika barua hivi karibuni kutaka kusitisha mkataba na klabu hiyo ya Chamazi, lakini yenyewe ikamkomalia ikitaka afuate masharti ya mkataba. Mmoja wa marafiki wa karibu wa star huyo aliyerudisha hadi nyumba na vifaa vyote vya Azam FC amesema kwamba baada ya kusikia ofa hizo mbili, mchezaji huyo hajaonyesha kuvutiwa na inaonekana akili yake iko sehemu tofauti kabisa, ingawa lolote linawezekana kutokea. Habari zinasema kwamba akili ya star huyo pamoja na watu wanaomsaidia inaonekana iko zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans ambayo inasubiri ipeleke ofa mezani na baadhi ya klabu za kwao Zimbabwe ikiwemo Highlanders iliyomuuza kwa Azam mwaka 2020. Dube hitaji lake kwa hapa nchini ni Dar es Salaam Young Africans na naamini itapeleka ofa mezani kwa kuhitaji huduma yake, na kinyume na hapo amepanga kujiunga na timu ambayo iko nje na Tanzania. Kwa Simba Sports Club wanahitajika kumshawishi sana ili arudishe mawazo na kujiunga nayo, vinginevyo sio jambo rahisi, kimesema chanzo hicho, na kuongeza kuwa Dar es Salaam Young Africans wako tayari kuweka mezani shilingi milioni 510 ambalo ndiyo dau la Azam FC lilomsainishia Dube mwaka jana wakati anaongeza mkataba. Inaripotiwa kuwa uongozi wa Simba Sports Club upo tayari kulipa kiasi cha fedha ambacho Azam FC inakihitaji ili kumwachia Dube.